Na hawa ndio mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa katika uwanja huu wa ndege. Mambo vipi?
Safi kama kawa.
Uko sawa sawa? Tugeukie huko kidogo. Yeah, tugeuke huku. Umejisikiaje kwanza kuwaona wachezaji wako wakiwasili katika ardhi ya Mwanza?
Mimi niko vizuri, nashukuru tumewapokea salama, wamefika salama kwenye ardhi yenye mawe mengi, samaki kwa wingi. Na sisi kama Yanga tunasemaje? Heshimu kitambi, mimba ni ya msimu.
Eh bwana, Wewe kwanza jina lako ni nani?
Hiyo ndo. Mimi naitwa Irene Yanga.
Yanga kitambo.
Yaani long time kitambo, kadi toka kadi ya karatasi mpaka leo, mpaka elektroniki baba.
Long time ago. Mpaka elektroniki. Wanasemaje kuwa Yanga au kuwa shabiki bila kadi ni mzigo. Kadi unayo?
Kadi ninayo.
Ala.
Ya, mimi ni mwanachama halisi kutoka tawi la Mwaloni Kirumba. Nawakilisha wana Mwanza, nawaambiaje? Tunaua.
Mnaua.
Singida tunawaambiaje? Tuna kata.
Singida amekwisha mia katika ardhi yenu, ni kama mtoto wa nyumbani hivi sasa. Unavyomuona Singida anavyoperform katika baadhi ya mechi ukilinganisha na timu yako wewe, unaona nafasi ya nyinyi kwenda kuondoka na ushindi?
Yaani naondoka na ushindi mnono pamoja na samaki kama walivyojaa kwenye bahari na magoli yatajaa kama samaki.
Kama samaki katika Lake Victoria.
Kama samaki walivyoviziwa Victoria. Yaani ndo magoli yatakavyomiminika.
Ni kijana wako huyu?
Singida huyu ni mwana
Ananigusa. Mambo vipi?
Naipenda sana Yanga.
Ah, unaipenda Yanga Afrika.
Ndio.
Sio timu nyingine yoyote.
Ndio.
Pale Yanga unamjua nani mchezaji unayempenda pale Yanga?
Farid Mussa, Pacome, Skudu, Aziz Ki na wengine wote.
Bwana we. Na wengi. Hasa hapa Pacome hajaja, umejisikiaje bana Pacome hujamuona?
Nimejisikia vibaya.
Ah, umejisikia vibaya. Sasa unaamini Pacome hata kuwepo kwa Singida mtafunga kweli?
Ndio.
Hata bila Pacome.
Tunajipa moyo. Ndio.
Tunawahi gari, tunawahi gari.
Tunajipa moyo.
Mnajipa moyo. Sawa sawa. Inaonekana Yanga kitambo wewe.
Yanga kitambo sana, nakwambiaje? Nakwambia wabaki na kauli hii kwamba heshimu kitambi, mimba ni ya msimu.
Mimba ni ya msimu. Bana, ni mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege kuwapokea na kuwalaki wachezaji wao ambao wamewasili tayari katika jiji la Mwanza. Hii ni alarm kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo utawakutanisha wakiwa wageni wa Singida Fountain Gate katika dimba la CCM Kirumba siku ya tarehe 14 majira ya saa 10 jioni. Naitwa Jado, endelea kutizama yale yote ambayo yanaendelea hapa na usichoke kutufuatilia kwa mengi mazuri ambayo yataelekea na ambayo yatawasili katika mchezo huo kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya Young Africans.